Uwezo wa Mwenyezi Mungu ametulinda, ametuhifadhi hadi tumekutana tena mahali hapa kufundishana neno lake. Hivyo basi, wacha tukamkaribishe Mwenyezi Mungu kabla tujaendelea, na tutakuwa kubarikiwa. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba. Umetulinda usiku wote Jehova, umetulinda na mengi, sio sisi tu peke yetu, bali hata na jamii zetu, familia zetu Baba. Nasi hatuna budi kusema asante Jehova, tunakushukuru kwa kuwa ni wewe Mungu wetu uliyetulinda na mambo mengi tunayoyajua na tusiyoyajua Baba, mpaka tukajikuta asubuhi ya leo tukiwa jinsi tulivyo, nasi hatuna budi la kusema ni asante. Tunajikabidhi kwako Baba siku hii ya leo na shughuli zote za siku hii ya leo Baba, tunajiweka kwako na kuomba ukazifanikishe, kwa kuwa ndiwe Baba umfanikishaji wa hayo yote Baba. Baba, tunakuomba ukaanze nasi katika mafundisho ya leo katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, na ni katika jina safi la Mwana Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Na basi ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo tumeamka na tukajipata tuko hai. Ni ishara tosha ya kwamba Mungu anatupenda na Mungu bado akona kazi na sisi. Hatujaimaliza hiyo kazi, bado kuna mambo mengi yanapaswa yakafanya ama tunapaswa tukayafanya ya kutimiliza wajibu wetu, our responsibility. Hivyo basi, wacha tukaendelea, tuna mafundisho yetu, tutaongea mengi in the process. Lengo langu ni moja, lengo langu ni tukafaulu katika njia za Mwenyezi Mungu. Na natumai mimi na wewe tukishikana katika imani, tukishikana katika spirit na maombi, hiyo mission tutaifanikisha. Lengo ni moja, wakati maisha yetu yanaisha, tukakumbukwe kwa ukubwa wetu katika hii dunia, na katika huo ukubwa wetu tutakumbukwa ni kutokana na yale tuliyoyatenda, tuliyoyafanyia wengine, mabibi zetu, watoto wetu, majirani zetu, jamii zetu, na kwa umoja wote nchi yetu, na pengine hata kwa dunia yetu. Haya ni mambo ambayo yatatusababisha tukaishi milele. Wako walioishi milele ama wanaoishi milele, akina Abraham kwa Biblia, kwa sababu ya mchango wake wa imani hadi leo tunamtaja, tunamkumbuka. Akina Yusufu kwa sababu ya misimamo yao, akina Daniel, Shadrach na Abednego tunawakumbuka leo kwa mchango wao, na ni wengi sana ambao tunawakumbuka. Mwanzilishi wa taifa letu Mzee Jomo Kenyatta mwenda zake, akina Nyerere, akina Nelson Mandela, akina Isaac Newton, ni wengi sana ambao tunawakumbuka kwa michango yao katika hii dunia. Natumai hata pia wewe Mungu alikupatia kitu kikubwa sana ambacho utakumbukwa nacho. Haya maisha hayana mwisho, spiriti zetu hazina mwisho. Ni hii mwili ambao tumeibeba wakati huu ndio ina mwisho, maanake iko na siku itakufa, but our spirits will live forever. Wacha spiriti zetu zikaishi katika kumbukumbu za wale ambao tutawaacha katika hii dunia, waendeleshe kumbukumbu hizo kwa ule ukubwa wa maisha ambao tutakuwa tumeuishi. Na hilo ndilo lengo la Mwenyezi Mungu. Akina Yeremia wanakumbukwa kwa mchango wao. Amen. Tuendelee. Jana basi nikasoma a real man is a man who takes initiative, na tukapatiana hapo maelezo kiasi mengi, sio kiasi, na nikasema a man should take initiative in three main area. Nikasema leo tutaanza kwa relationship. In those three area a man should take initiative to one ni in relationship. Nitaanza kidogo kufanya recap, then tushikanishe hapo tukiendelea. Passivity ilikuwa about the initiative part. It's a recap. Initiative, I mean, it takes initiative. The last part ambayo niliongelea jana, passivity had grip on me. I struggle with indecisive, lack of energy to confront, inability to consistently lead my young wife, and some hesitancy to take up my place and admit responsibility. So familia, for a man to take initiative, he must overcome passivity. Man was created to do.
Something about the situation, to take and to do something about the situation, to speak up when he should, to initiate. Hiyo ndo part jana nilimalizia. Huyu mwandishi akisema a passivity ya take grip on me, pia yeye akianza familia, akianza maisha na bibi yake, kuna vitu alivyogopa, kuna vitu alikuwa anaona sasa itakuwa aje, but inakuwaga hivyo kwa wengi. Juu sasa ile bibi yako ukimleta, ambayo ni mwenzi wako ukimleta, akona vitu pia na alitoka nazo kwao ambazo pia naye anakuja akiwa amezisimamia. So ni jukumu lako wewe mwanamume, wewe kidume, kuangalia hiyo kitu inawapeleka wapi. Ni jukumu la mwanamume kuja na maono, the vision. Ukisema a man is the vision carrier, mapato ya familia, jinsi mtakavyoishi, umungu wenu katika hiyo jamii ni kazi, ni jukumu la mwanamume. So vitu zingine ukiziona haziendi sawa, ni wajibu wako wewe kidume kusimama na kuviweka sawa na sio kunyamaza. Ukinyamaza sasa umekuja kwa passivity. The moment mwanaume unakuja kwa passivity, hiyo gari, namaanisha hiyo ndoa itaanguka. Juu sasa huyu bibi yako atakuja na kichwa ngumu kiasi gani? Mwenyezi Mungu venye alidesign hii dunia, leadership haiko kwake, leadership iko kwako wewe mwanamume. So lazima kwanza uonyeshane leadership. First you lead yourself, then you lead them, or you lead yourself then they follow. Lazima wafuate kitu. Nakasema hii part, wewe kama mwanamume you must read, you must seek knowledge, you must have information, you must apply. That is wisdom. Apply the knowledge you know. Mungu msome, taka kumjua huyu Mwenyezi Mungu, ndio utakuja uonyeshe hawa watu njia ya Mwenyezi Mungu. Kama ni if it's about finances and savings, please wewe kwanza jifunze kuhusiana na hizo fedha, jifunze kuhusiana na mambo yanayowahusu. Utasimama hapo na confidence ukiwaonyesha. Na baba anasema hakuna kazi ngumu kama kurun hiyo family. Na sasa kazi yako Mwenyezi Mungu atakupima na utukufu wako ama your greatness nje pale. Kwanza management inapaswa ikuwe best kwa nyumba. You first lead your wife. Your wife atarecruit watoto wa lead, then you'll get out kupeleka leadership. That talent you have, hiyo masomo uko nayo, hiyo sio baraka Mungu amekupa, fedha na whatever chenye uko nazo. Kwanza tumikia wa nyumbani mwako, then unatoka nje kutumikia wale wengine. Anza kwako, wakiridhika wa nje. Hiyo was about yesterday. Twende. I mean, a man should take initiative in three main area. Ama the first one, relationships. Generally, a man is expected to pursue a woman. He is supposed to give leadership in the dating relationship. Yeah. First, wewe mwanamume ndo unapaswa ujue ni kwa nini mnaingia katika uhusiano, na sio wewe na akili zako ama wewe na mboki yako ama wewe na jamii. Relationship yako inapaswa ijengwe katika misingi ya Biblia. Why should you be dating your wife? Why should you be living with your wife? It is in the Bible. Akasema kwa jinsi hiyo Mungu akaona si vyema mwanamume awe peke yake, akamtengenezea msaidizi wa kufanana naye. Na ikasema hapo mbele, baba ama mtu mwanaume ataacha babake na mamake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hiyo pati zote ziko katika Genesis. Hizo ndio basics za marriage. Na lengo la Mwenyezi Mungu kuleta mke na mume ni nini? Walete watoto, wawafundishe watoto kimungu. Hiyo utaipata kwa Malachi. Hiyo ndo the basic concept Marriage, za any relationship ya male and female, na sio sababu nyingine yoyote ile. Usioe kwa sababu ya pesa, usioe kwa sababu sijui ni mrembo sana, usioe kwa sababu sijui ya influence na fame, usioe kwa sababu watu wamekupea pressure. Never. Ukijiweka katika hiyo misingi, umejiweka katika misingi ya kuanguka. Na tafadhali, wakati mna date, mnaanza uhusiano, kuna mambo mengi sana mnapasa mukayaangalie. I think nitakuja nifundishane hapa. Conflict mingi zinakuja kupatikana kwa ndoa kwa sababu gani? Haya maneno ama watu hawakujiandaa wanapoenda kuingia kwa uhusiano. Shetani aliachilia hii lustful spirit kwa jamii, kwa media, kwa kila mahali. Mangono yakaanza kabla uhusiano. Ngono iko na uwezo wa kutia uraibu. Wengi walijipata kwa mauraibu, nikisema kabla hamjalala pamoja, kwanza iteni Mwenyezi Mungu awe shahidi wa hiyo ndoa, then muanze safari yenu ya maisha. Kwa nini? Wewe ndugu yangu, wewe kidume, chenye unaijua ni jana yako ulivyoishi, but hii leo na kesho na kesho kutwa hauijui. Haujui maisha yako in the next one week, haujui maisha yako in the next one month, ama in the next one year, ama in the next 20 years. Na huyu mtu pia naye hajui kesho yake. Nyinyi wote mnaenda mnataka kuishi kesho msiyoijua, lakini ni tofauti na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu, wewe maisha yako yote anayajua, ya mke wako yote anaijua, ya mtoto wako yote anaijua. Sasa huyu Mungu mnamkaribisha kwa uhusiano wenu kwa sababu gani? Already ashaitembea safari mnayoienda. Mnamkaribisha akawasaidia katika hiyo safari anayoijua. That's why lazima Mungu awepo, lazima. Na maybe kama ulikosea, haukumkaribisha Mungu mkianza, it is high time kuambia Mungu karibu katika uhusiano huu. Manake ndugu yangu, katika ndoa wanasemaga ni course yenye unapewa certificate kabla ukaishi. Na katika hii Biblia yangu venye mimi naisoma, hakuna mahali inaruhusu kuachana, hakuna. Ukiingia katika hiyo agreement, mpaka kifo kiwatenganishe, na sio vinginevyo hivyo. It is in the Bible. Hivyo basi, kwa hii contract ambayo ni mpaka kifo kiwatenganishe, ni kitu very sensitive, na lazima ukakuwe sure. Maanake wanasema heri ukosee kujenga nyumba, utaibomoa ujenge ingine. Lakini ukishaingia kwa ndoa kama ni wrong, hainaga reverse. Hasa ikikuwa na watoto, hainaga reverse tena. Na mkiangusha gari, watakaolipa gharama, magharama kubwa ni watoto. Kwa ubinafsi wenu wenyewe wazazi wawili, watoto wenu wako na uwezo wa kuishi vyema ama kuishi kwa shida kwa sababu ya nyinyi watu wawili. So tafadhalini, tafadhali wewe Mwakidume, kajue maandiko kuhusiana na ndoa, na hilo ni jukumu lako. It should not be a woman pushing the man away from sex or nagging the dude to state his level of interest. Isikuwe mwanamke wako ndio anakatana na mambo ya ngono. Ni wewe mwanamume uonyeshane leadership. Nilisema siku nyingine hii itwaje hii chapter manhood kuhusiana na akili ya kwamba ni treasure. Hivyo basi ngono, pesa, madawa yako na uwezo wa kuingisha uraibu. Unaweza kuwa kwa uraibu katika uhusiano wako na mke wako kwa hiyo ngono. Kwa nini? Ngono inaweza kuwa inakudrive. And the moment ngono inakudrive, ngono iko na uwezo wa kukuletea procrastination na drifting na kuangusha malengo. Trust me, sex and love haziko katika Agreement za ndoa haziko. Fanyia research, but it is about information, knowledge and wisdom. They build marriage. Knowledge, comprehension and wisdom. Knowledge ni ujuzi. Ujuzi. Biblia ikisema tuishi na wake zetu kiakili, ili maombi yetu yasizuiliwe. Hiyo kifungu ni kizito. Ukikorogana na huyo bibi yako, automatic maombi yako hayaendi. Kwa nini? Mungu aliwaunganisha in one spirit. The moment tunakorogana na yeye, spirit imechafuka. Na spirit ndio ni chip ya kuunganisha na the Holy Spirit. The Holy Spirit tuunganishe to our Savior Lord Jesus. Na Yesu apatiane shida zetu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajibu maombi yetu. The spirit ikichafuliwa, hauwezi omba, hawezi pata peace of mind. Biblia ikasema tuishi nao kiakili. They are emotional being, we are logical being. Yaani wao wanatumia hisia kureason. Na sasa sisi tunatumia logic, facts kureason. Sasa tusiwaletee facts juu hawataelewa. Wataelewa hisia. Hisia ni upendo, affection. Na hii maupendo kwao ni kutokana na vitu tunawafanyia, zawadi, kuwapea pesa, kuambia tunawapenda, kuambia wamependeza. Hizi ni zinatoka daily investment. Usiwahi sahau. Anyway, sijakuja kufundisha ndoa hapa, nakuja kufundishana mambo mengine. Lakini anyway, tuendelee. A man ought to defend his boundaries in a relationship. Often men take the co-drive seat or the back seat. A real man take the driver seat and determines the character and direction of the relationship. Wanaume wengi hawajachukua majukumu, wameacha wanawake wa control. Hivyo alipewa sijui dakika ngapi, aliangusha gari. Na Mungu alipokuja hakuuliza Eve maswali, alikuja direct kwa Adam. Nani alisababisha? Nani alikula tunda wa kwanza? Ni Eve. Akachukua tunda akalipelekea Adam. Nani aliyedanganywa? Ni Eve. Alafu nani alikuja kuulizwa maswali? The man. Tujue hiyo. Sasa leadership ukiachia bibi yako, boss, hakunaga greatness. Na usikuje kumlaumu, usini wewe ulimwachia. Haya, siseme kitu mimi. A real man take initiative. Sorry, a real man initiate discussion to confront relationship or marriage issue. Conflicts zitakuja kuraise. Kuko na conflicts mingi sana ambazo ziko na possibility za kukam. I believe nitakuja nizifundishane hapa. There are so many conflicts katika marriage. Wanasema like communication covenant, lazima kutakuja kuwa na conflict katika communication zenu. So lazima muyaongelee before muingie kwa hiyo marriage. Nitakuja kuifundishana hapa communication covenant. Conflict ingine ambayo inatokea sana mingi kwa nini kwa marriage, conflict resolution. Conflict ya kwanza ni kwa communication, ingine already ni hiyo conflict resolution. Wakati mnakorogana, mtatatua mambo yenu vipi? Kuna ingine ambayo inaletaka conflict, mambo ya financial, mambo ya finances, pesa zinaletaga sana conflicts katika marriage mingi. Ingine sexual relationship covenant, mambo ya ngono na sex inaletaga conflict sana sana, na ndoa mingi zinavunjikaga kwa sababu ya conflict ambazo zinasababishwaga na mambo ya kingono. Hizi ni vitu zote tunapaswa kuja kuziongea na and many more. Conflict about religion. Umepata msichana pengine hamkuwa kwa imani moja, lakini sasa mko ndani katika uhusiano Na sasa imani zenu ni tofauti, mtazitatua aje? Juu kwa nini nyinyi watu wawili ndio walimu wa kwanza wa watoto wenu? Jinsi mnavyoishi hawa wanaona venye mna control your conflict, venye mna manage your conflict. Juu ni kibinadamu kugongana, na mkijipata katika ndoa zenu hamgongani, hey, something very wrong and very big iko hapo, shida kubwa sana. Lakini wakati mnagongana gongana na bibi yenu, sasa hiyo ndio inaletaga your real nature. Juu stages za marriage zinakuwaga tatu. Ya kwanza ya kujuana, hapo mambo yanakuwaga mzuri sana, inatoka honeymoon stage. Sasa inakuja stage ya pili ya mumesomana. Hapo sasa like hata vitu unaongea na kuangalia ama vitu anakuambia unamwangalia, kuna hizi unaweza, kuna hizi uwezi, yani ile vitu umemsoma. Sasa hii stage hii ndio wengi huangushaga gari hapa hapo, na mkiponea hii stage ya pili, ya tatu ni must kusucceed. Yeah. Tunaambiwaga kwanza mwanaume komaa, komaa kwanza, juu ukioa when you are still a boy, hata mwenyewe hujajijua, by the time unakuja kujijua kabisa, maybe utakuwa umesonga na pengine utakuwa umesonga katika situation nyingine wrong. Anyway, a real man take, I mean, initiate discussion to confront relationship or marriage issue. If it is your woman who has to bring up relationship issue all the time, you need to man up, brother. You need to man up. Kama kila saa mambo ya hela ni mke wako anayaleta, mambo ya uhusiano yeye ndo analeta, mambo ya communication yeye ndo ana initiate. Hilo si jukumu lake, ni lako kidume. Maono, venye mtasave, venye mtafanya biashara, haya ni jukumu lako kidume. Ukiangusha gari, kwa hiyo greatness hakuna baba. Haya, a real man will act when his son or daughter is out of line. Sio kuna mtoto wako anafanya tabia fani fani na unanyamaza. Acha nikwambia, source ya msichana wako ama kijana wako, yani kwa ufupi watoto wako ni wewe. Vitu unavyosimamia automatic wataviona. Na katika life kuko na stages tatu za masomo. Ya kwanza ni 0 to 12 toka kota. Ya pili ni 12 to 24 rebellion stage. Then 24 to 36 stage za masomo zimeisha. Then wisdom inaanza 40 kuendelea. Katika hizi stage zote tatu, wewe mzazi uko na jukumu la kufundisha wewe mtoto wako. No, in every stage wewe mzazi ni jukumu lako la kujifunza hizi stages ziko na nini. Katika hii stage ya pili ambayo inaitwa rebellion stage, hii ndio stage nyingine tricky sana, tricky sana, ngumu. Kwa nini? Mtoto wako anajifunza kupingana na mafunzo uliompea akiwa 0 to 12. Akiwa 0 to 12 anakuwa very innocent, anasikizaga kila kitu, lakini atakuja kuzipima hapo kwa 0 to 12 ndio mimba mingi zinaingia kwa wasichana, uraibu kwa vijana, ataonja bia yake, pombe, hizo vitu zote, wanawake hapo hapo. Wengi huingiaga kwa gang za uhalifu hapo, zaka kuuza madawa hapo hapo, ndo anakuaga high school, asikii the Jay-Z, hawasikii mtu. So vitu ulizomfunza akiwa 0 to 12 zitakuja kuwa manifested hapa, na akitoboa hapa, Mwenyezi Mungu amekusaidia. Lakini kwangu mimi nasema kutoboa lazima. Sasa akipita 24 to 36 anaishigi katika consequences za decision za rebellion stage. Kama alipata mimba, wakati sasa kukuja kujua sasa mesa alizozifanya hapo 24 to 36. Kama ni career alisoma mzuri hapo 24 to 36. Hapa sasa ndo anatafuta kazi kusettle hapo. Then 40 ndo nasemaga life begins at 40. Hapo pia mara mingi anakuwaga amezaa amemaliza, sasa analea.
Good. Anyway, a real man act when his son is out of the line. Act to deal with finances and plan for the family future. Umesikia hiyo? Haijalishi ni pesa ngapi mnapata, tafadhali pia wanawake. Kuna kamsemo kamekuja hadi zake ni zake, za Bwana ni zenu nyote. Hapana. Pesa zako wewe bibi na wewe bwana ni pesa za familia, kwa welfare ya familia yenu. Msikuje kubishana, msikuje kupimana nguvu, nani analeta mingi. Tafadhali haya mambo ya kuwe bedroom. Conflict zenu na bibi yako na bwanako huko bedroom. Mkitoka, ekeni boldness kwa watoto. Juu watoto wana pick your fear, wana pick your conflict, wana pick, wana read your mind. Wako na uwezo wa kusoma akili zenu hata bila nyinyi wenyewe. Wako na hiyo power, na anything ina transmit direct to your son or daughter. If you fear money, they will fear money. If you are bold with your God, they will know that. Ukishuku Mungu wako, watamshuku. Imani zako ndio zao. By that time wanakuwa very innocent. That's why nasema hebu weka vitu strong ndani yao. Kama ni kuamini Mungu, hiyo ndio number one. Waonyeshe kwamba Mungu ni nani wakiwa wadogo. Na hii ni kitu utawapea, ni urithi. Boss, manyumba na magari yanaweza kuja kupotea, lakini ukiwaekea imani haiwezi toka. Haiwezi toka. Tuendelee. Family futures and act to start a relationship or end a wrong one. A real man will act. Act when his son or daughter is out of line. Act to deal with finances and plan for the family future. Act to start a relationship or end a wrong one. Act to challenge a habit that destroy his life and relationship. Act to defuse. Yeah. Ni jukumu lako wewe baba kukuwa rada. Rada katika anga zote. Chochote ambacho unaona kinaweza umiza ndoa yako, kinaweza umiza mke wako, kinaweza umiza watoto wako. Hii miziki miziki yenye nasemaga ni mibaya, michafu, mafundisho, masomo ambayo anafundishwa shule, kumfundisha kuhusiana na fedha na hela, mambo ya savings, hizi vitu wafundishwangi shule, ni jukumu lako wewe mwanaume. Usikubali mtoto wako akuwe negative mambo ya politics. Usikubali mtoto wako aingie mambo ya gambling na kupenda vitu zenye hazina misingi. Mfundishe mtoto wako kuhusiana na madawa, mfundishe mtoto wako kuhusiana na ngono. Mfundishe haya yote, maanake ni jukumu lako. Wakati anaenda kuwa independent, ukuwa ulishafanya kazi. Mungu alisema lengo lake ni kufundisha watoto wetu kimungu. That's Malachi 2:13 na kuendelea. For godly children. It's good to read. Why should we be na? Kwa nini tuoe? Kwa nini tuzae? It is godly. Malachi 2. Here is another. Tuanzie 14. You cry out, nataka, but you have been unfaithful to her. Hii ni tuanzie 14. Malachi 2:14. You cried out, why does the Lord accept my worship? I tell you why. Because the Lord witnessed the vow you and your wife made when you were young, but you have been unfaithful to her. Though she remained faithful to your, I mean, though she remained your faithful partner, the wife of your marriage vow. Did it I, hiyo ni 15, did it the Lord make you one with your wife in body and in spirit are his? And what does he want? Godly children of your union. Godly, hiyo ni 15. Yeah. Malachi 2:15. Did it the Lord make you one with your wife in the body and in the spirit are his? And what does he want? The Lord. Nani, nini anataka huyu Mwenyezi Mungu katika uhusiano wako wewe na mke wako? Godly children. Godly children.
Lengo la wewe kuzaa na mke wako ni watoto wakafunzwe kimungu. Sasa nasemaga ukikuwa na wanawake wengi na watoto wengi huku na huku, itakuwa ngumu kwako hao watoto ulionao kuwafunza kimungu. Juu kwanza hiyo kimungu mwenyewe utakuwa umekivunja kwa kuwa kwa watoto wengi. Nilisema one, wewe utakuwa na wengi already. Then utawafikiaje wale watoto? The only way ya kuishi nao wote, lazima pengine wajengee nyumba wote, kila saa ukuwe nao kuwafundisha. Boss, unaweza sema mimi ni kidume, akina Daudi walioa wengi, Wamasai wanaoaga wengi, wengine wanaoa wengi. Utaweza kufundisha watoto wako kimungu ukiwa nao wengi? Sheria ya Mungu haijipingi. Ukiipinga ni wewe utaumia na wewe utaangusha gari. Na neno la Mwenyezi Mungu ni moja, wewe ufuate sheria ya Mwenyezi Mungu. Failure to eat, utaangusha gari, itakushinda, itakuwa nzito, utapigwa na stress na depression. Juu watoto pia na hata kama ni baraka, watoto ni liability, wanakujaga na gharama. Sasa katika hizi gharama za watoto wanakuja nazo, kukula, kuvaa, kwenda shule, lazima kwanza wewe ujihisi hapa naweza. Juu kuna lengo la continuity na kuwafunza kimungu, na lengo la ile legacy, ile dream, ile purpose ambayo Mwenyezi Mungu alikuletea katika hii dunia. Hizi vitu zote lazima utazibalance, na ni jukumu lako wewe mwanaume. Usipozibalance utaangusha gari. Nasemaga kila siku hatujakuja kulipa bills. Bills ni responsibility, but we need to raise. Majukumu yetu tuyatimilize kwa familia zetu na watoto wetu, then to raise hapa juu kwa purpose. Tuendelee. Servant leadership calls for selfless love. True concern for the welfare of others is what love is all about. It is never about you. It is about your wife. It is about your children. It is about the society. Sisi wanaume. That's why back in the days men used to fight. Wangeenda kupigana kwa sababu ya nchi yao. Wangepatiana hadi maisha yao wakakufe kwa vita wakitetea their territory. Na hiyo sheria haijaibadilika hadi leo. Hustle yenye natoka kutafuta, it is because of them. Kwanza wapate wale paka wasaze, ndio zifikie wengine, ndio zifikie mambo mengine yote. Basic, jenga priority zako katika hii list. It is God, then your family, then the rest, then the rest. Usikubali watoto wako wakakose mentor, bibi yako akakose company kwa sababu ya kazi. Hapo umeangushaga. They come first. They come first. No matter what. Usiwe ogopa bosi wako kushinda ati nitawalisha nini boss. Bila hiyo kazi kukula utakula. Kwani ndege, Yesu akisema ndege wa angani hawapandi wala hawalimi, lakini Mungu Baba anawachunga. Hata wewe atakuchunga. Lakini sisemi hata uache kazi ukakae kwa bibi yako. Be there for her. Chapa kazi. But in case anakuhitaji, be there for her. Hiyo ndio love kwao. Hiyo ndio affection. Lazima ufikie hapo. Mtoto wako akikuhitaji, be there for him. Nataka kufanyiwa assignment, kusaidiwa kazi, homework, be there. Nataka kupelekwa kanisa, mshike mkono, enda naye. Lead this family in worship, lead this family in prayer. Wewe kidume, neno la Mwenyezi Mungu kwanza ulijue ndio uwafunze. Tuendelee. True love defeats the philosophy of what in it for me. Instead it asks, what is it for others? It should never be about you, but it should be about them. Tukisema Yesu alilifia kanisa, we live today. We need to live a great life because of them. By the time naanguka, let them reap. Wacha wavune maisha niliyoyaishi. Kujitolea kwangu ni kwa sababu yao.
Ndio Yesu alifanya. It is expected to you, man, because Jesus is our role model. Akasema ye aliye bora kati yenu awatumikia nini? The servant, akiongelea the servant. Atumike kwa nyinyi nyote, atakayetumika kwa nyinyi nyote, hiyo ndio mkuu wa wote. Hii ni part pale, I think Yesu akiosha wanafunzi wake miguu. Tena akaanza kukataa hapo, akasema hapana, lazima nikuoshe miguu. Akashindwa, kwani ni nini wewe? Unaona Yesu yeye alijishusha kwa utumishi. Hadi leo tunamkumbuka kama our great leader kwa utumishi. Sasa basi utumishi kwako ni lazima kwa hawa watu. Wakati unaenda waishi. Acha kujiwekea oh, hizi mapleasure mingi zenye zinakujaga na kuangusha gari ni kwa sababu gani? Ya ubinafsi. Unataka uishi maisha mazuri wewe, upeleke gari kubwa wewe, kila kitu ni wewe. Watoto wako wanaumia na bibi yako anaumia. Hiyo pesa ambayo Mwenyezi Mungu amekubariki nayo, hiyo ndio wewe kiwekee utajiri ipate mali. Lakini kwanza wewe lazima ujisacrifice, utoke, uteseke, utafute, uhangaike. Na ni sheria ya life kutafuta kwa bidii. Ni sheria. Hata kuzaliwa kwako kidume haikuwa rahisi. Uliza mamako, machungu alipitia, maumivu alipitia, kukubeba miezi 9. It was never easy. But aling'ang'ana na hiyo yote, finally alikuleta. Wewe kutembea kwako uling'ang'ana, kuanguka na kusimama, mifupa ilikuwa weak, but uling'ang'ana mpaka ikakuwa strong, mpaka ukasimama hadi ukatembea. Kusoma kwako ilikuwa struggle. Ukauliza mwalimu wako wa nursery ama kwa kindergarten, ulisumbua sana. And they never hawaku give up na wewe, walipambana na wewe mpaka ukajua. Sasa mbona utakia rahisi sahi atuwekelee betting upate milioni 20 uomoke baba? Itakuwa kuviolate sheria ya Mwenyezi Mungu. Haitaweza, haitamake. Ni principle. Ufanye kazi kwa bidii, ung'ang'ane, uchoke, uumie, then upate. Uking'ang'ana, ukichoka, ukiumia, wakati unapata, uko na discipline za kumanage hizi vitu. Ulitembea the journey, watoto wako waliona the journey. Hawata expect ati wapate rahisi, watajua it is out of hard work mtu anapata. But wajengee system, wajengee pattern. Na ni jukumu lako wewe kidume. Sacrifice. True leader give up benefits, privilege and right for the sake of those they lead. Jesus died for the sin of humanity. He took the bullet for your wrongdoing as the leader. To what degree are you committed to sacrifice the sake, I mean, for the sake of your follower, wife, children and others in community? Hii ndio inaleta legacy. Sacrifice, kujitolea. Yesu alitulipia dhambi zetu sisi sote pale msalabani because he was our leader. Hadi leo tunasemaga ndiye mfalme wa wafalme. Because what he does there, hakuna mwanaume ashaimfikia. Never. Never. Hata wanaume wanajifanya hapa kina Yesu atongoreli. Alipoambiwa tunakusulubisha kalitoroka. Kwanza tujue Yesu aliachaga makao huko mbinguni, raha zote za mbinguni, akakuja kuishi na wanadamu, akijua tu ya kwamba wanadamu nimejitolea kwao, na hao wanadamu ndio wataniua, watanitesa, wataniweka msalabani, watanikataa. Yote haya aliyajua na akaamua naenda. It's like ujue mtu atanitesa, ataniua, ataninyanyasa, atanitesa, atanipiga, but still uende ukampende. Ai, hakuna mwanadamu anawezaga hiyo kitu. Mimi ukinipiga ngumi mbili tatu, mimi na wewe hapana. Nishajitoa already. Lakini Yesu alichapwa zile manyaunyo. Tunaambiwa alipigwa 39. Manake angepigwa ya 40 angekufa. Sasa alipigwa the maximum. Akavishwa taji ya miiba, akapewa siki kali. Mambo mingi. Na yote hiyo hakuna kitu alikuwa amefanya. Yesu angejitetea. Unajua Pilato alimuuliza, si Pilato ya alimwambia ongea, niko na uwezo wa kukuokoa. Yesu alinyamaza. Lakini Yesu angejitetea tu pale, pengine Angesulubiwa. Wakati sasa Juda Iskariot anamsaliti Yesu. Unajua venye Yuda alikuwa ametembea na Yesu, yeye alijua hakuna mwanaume anaweza Yesu. Zile vile vitu alikuwa tunaambua dima vitu ambavyo zimeandikwa kwa Biblia, si yote ambayo Yesu aliyafanya. Yesu alifanya mengi hata zaidi. Sasa huyu Juda alikuwa ametembea na Yesu katika hiyo ndani ya miaka 3, Yesu akifanya huduma, Yesu akituliza bahari, Yesu akifufua wafu, Yesu akimultiply mikate, Yesu akitembea juu ya maji. Hizi zote Yuda alikuwa ameona, akaona hey, huyu mtu nani anamweza? Sasa Yuda alienda kumsaliti Yesu. Je, Yuda alikuwa kamseka finance kama Baraka sasa. Yeye akijua hii pesa ataikula, but ya jamaa hata wakikuja hawawezi piga Yesu, hawawezi mshika Yesu. Hawawezi. Alijua. Hata wakati sasa Yesu anakuja kumsaliti, alijua. Na Yesu alijua atakuja kusalitiwa. Angetaka kutoroka, angetoroka akajificha. Akona uwezo. Kuna wakati Yesu sasa akianza huduma akisimama kwa hekalu, watu walikuja, that's John, wakataka kumpiga mawe. Yesu alipotelea hapo katikati na hawakumuona, akashindwa kwani ameenda wapi. Yesu alikuwa na uwezo wa kupotea ama kuondoka, alikuwa Mungu, kwa lazima uwezo sasa. Petero akikuja ama masoja wakikuja kumshika Yesu, Petero alitoa panga ama kisu akakata mtu, akiuliza Yesu, hey, ni aje kasonge. Mimi najua wewe ndio master wangu hapa, kama ni vita na hawa sasa kuwapiga tunawachapa na hakuna kitu anaweza kutufanya. But Yesu aliamua hapana. Mpaka Petero mwenyewe. Unajua Petero kuisha nguvu ama kumsaliti Yesu mara tatu. Petero alikuwa na confidence mingi kwa Yesu, lakini alishindwa. Mbona huyu mtu anakaa very defeated? Si Yesu mwenye najua. Anashikwaje na hao watu wanyonge? Mpaka wanamweka msalabani, mpaka wanamsaliti, mpaka wanamuua. Petero kwake haikuwa inamwingia akilini, lakini Yesu hii ndio ilikuwa njia ya kutuokoa. Lakini juu saa wanadamu walikuwa kiwanadamu hawangemweza, hawakumuelewa wakati huo. Haya yote Yesu aliyajua, lakini akaamua wacha niyapitie ili aokoe mwanadamu. Na finally alituokoa. Namaanisha nini hapa? Bibi yako, watoto wako na jamii yako iko na vitu mingi sana itakufanyia, but hupaswi kuwa negative, haupaswi kuangalia. Amini ndoto zako, ni Mungu amekupea, na hizo ndoto lazima uzipiganie, maanake zikifaulu hizo ndoto, Mungu amefaulu, familia yako imefaulu, jamii yako imefaulu, na taifa lako limefaulu. Yesu kupitia mateso, sisi sote tuliokolewa. Hata wewe kupitia mateso, sisi sote tutaokoka. Ukitoka hustle huko nje, kutukana na wateja, kutukana na bosi wako, kukutana na any resistance ya Ruto na KRA, boss, uchumi, gharama za maisha, boss, lazima upambane nazo hizi vitu, manake kwa ushindi wako bibi yako ameshinda, watoto wako wameshinda, jamii imeshinda. Sa lazima ukasome Biblia, lazima usome vitabu vingine, lazima ukaombe sana. Hili ni jukumu lako kama kidume, ukalete kufaulu. Endelee, tuko hapo. Servant leadership calls for selfless love. Ya pili ilikuwa sacrifice, na ya tatu satisfying needs. A servant leader is aware of need of those he leads and will do everything possible to ensure the needs are met. His priority is seen in his follower, empowered to live out their potential. As a husband, my success is the success of my wife as I seek to ensure that her emotional, social, financial, and intimacy needs are met. A mean man demands that his needs are met. Grown-ups men prioritize the need of others before theirs. A real man leads sacrificially through selfless love, sacrifice, and meeting the need of the others. Satisfying needs. Lazima watoto wako wakakule, lazima watoto wako wakavae, lazima Wako waishi maisha bora. Hizi vitu napaswa ujue ni lazima, na ujue wakati wa kina Daudi, wakati tukipigania ukoloni ama kabla ukoloni, mwanaume kazi yake alikuwa aingie msituni, atafutage na tusungura, tudigidigi, alete nyama. Na mabibi wakati huo walikuwa wanalima, wakipata mahindi, mawele na wimbi. Wakati mwanaume kazi yake alikuwa atoke ajenge nyumba, atoke atafute mboga na alinde territory. Ilikuwa jukumu la mwanamume. Hakuna kitu kimebadilika wakati huu. Digidigi, sungura na zile vitu ambavyo tulikuwa tukikula wakati huo, tunatafutaga pesa. Hizi pesa zilete hizo vitu. Tafuta pesa ndio itanunua unga, tafuta pesa ndio itanunua nyama, mboga, tafuta pesa ndio mtoto wako ataenda shule kusecure his future, tafuta pesa ndio mke wako atavaa, tafuta pesa ndio nyumba italipwa, stima bills zitalipwa. Hii sana mtoto wa kiume unatoka katika jangwa ama msituni kutafuta na kuletea walio wako. Kuna kitu imebadilika tangia enzi za Biblia, kwa mwanaume ndo anatoka kutafuta kuletea mke wake. Hakuna kitu kimebadilika hadi leo. Hata bibi yako akitoka, tafadhali, bibi yako aliitwa msaidizi. Hata akitoka kutafuta, jukumu la kutafuta kubwa ni lako. Akienda ni wewe amekusaidia. Na ukiitishwa kidume usikasirike, jua ni jukumu lako na Mungu amekupatia, lazima utimilize hilo. Heshima itakuja automatic. Wanawake wetu waliambiwa wao watuheshimu. Tuacha tusome ile neno. It's Ephesians 5:25, 5:20 na 22. Chapter 6 verse 20. 20 inaongelea a man should love his wife and a woman should respect her husband. 25, 22. I mean Ephesians 5, chapter 5 verse 22. For wives, this means submit to your husbands as to the Lord. 23 nasema for husband is the head of his wife as a Christ is the head of the church. He is the savior of his body, the church. As the church submit to Christ, so the wife should submit to your husbands in everything. 25 kasema, for husband, this means love your wife just as Christ loved the church. He gave up his life for her. Sheria ni wife should submit as men should love. Kusubmit ni kurespect. Ataheshimu nini kama unatimiza majukumu? Kama haiko hapo, ni ngumu hata kwake kusubmit. Ni neema akuwe nayo atasubmit. But failure to eat, mtoto amefukuzwa, hakuna school fees, chakula hakuna kwa nyumba, nyumba haijalipwa, stima haijalipwa, maji hayajalipwa. Hata kama nyumba ni yako umejenga, hakuna stima, hakuna chakula, automatic hataweza kukuheshimu. Kwa nini? Wewe umeangusha gari. Ukiangusha gari ujue iko na repercussions. So ikisema hapa satisfying need as a leadership iko na maana. Lengo ni kufaulu katika njia za Mwenyezi Mungu, na nikasema ni kazi. Twende ya pili, live responsibly. I don't know kama time itatosha. Hey. Wow. Sidhani, acha tuiguse kidogo. Live responsibility. Ile ya kwanza ilikuwa in 3A, I mean in three area. A man should take initiative in three main area. Ya kwanza ambayo tumetoka kuidiscuss ni relationships. Sasa relationship sana kwa familia yako, bibi na watoto, na tukaongelea about servant leadership calls for selfless love, sacrifice na satisfying need. Now the second one katika initiative a man should take it is in living responsibly. Maisha si open check hivyo venye open check ni ile nini tunataka katika maisha, lakini katika ile kutaka yetu lazima tuishi katika, wanasemaga kuishi kiresponsible, yani kizungu imekuwa, Kiswahili imekuwa ngumu hapa. A real man take responsibility for his life and is responsible to those around him.
Wanasemaga choices have consequences. No, lazima tuishi responsible. Kwa nini? Ma choices zenye tuna make zina determine our responsibility. Choices zinaletaga consequences. Sasa hizi consequences zinakujaga na responsibility. Ukimess, inabidi sasa umebebana na mess yako, na ukiishi poa utaishi fiti. Sasa in everything we do as men lazima tuzipime, lazima tuzipime. Sio kila kitu, sio kila uraibu, sio kila rafiki, sio kila uwekezaji, sio kila investment, I mean, ni wewe kuichukulia advantage ama kuifuatilia. Ah, ah. Live responsibly. The way you live unawa affect. Hebu tusikie kisema nini. To be born male is a God's gift. To become a man is a choice of responsibility. Yeah, I think nishaongea hii kitu before. Kuzaliwa mwanaume hii ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuwa mume hii ni uamuzi, na uamuzi unakujaga na majukumu. Ukitia mimba na kuacha, you are not a man. Mwenye umeacha sasa, mtoto umemwacha, umeweka kwa njia ya kuanguka, you automatic. Ukiacha mamake, wanasemaga the biggest gift you can give to your son or your daughter, it is to love their mother. Sio nyumba na magari, kumpenda huyu mama yao. Juu hiyo kitu umejenga confidence na peace in their system. Confirmation na affirmation za watoto zinatoka kwa baba. Wewe ndio approval. That's why Yesu alipoenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji, sauti ilitoka kutoka mbinguni ikisema, "Huyu ni mwanangu niliyependezwa naye, msikilizeni." Ilitoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. It was a confirmation. Hiyo kitu ndo ili drive Yesu katika mission yake. Hangeipata hiyo confirmation, mengine angeangusha gari in the way. Lakini hata kabla aanze, that's why nasemaga mtoto wako wewe baba lazima umconfirm, "I love you, my son, I love you." Hiyo word, hug them, confirm to them that they are approved. Juu usipo approved atatafuta hizi approval kwingine, na wengi kuapprove watataka wawatumie wa approve. Ukiona hizi mashida za mamende na mashoga na malele, mara mingi iko connected na father ama mother wounds. Walikosa approval, walikosa kujijua wao ni kina nani, wakaangushwa on the process. So tuko na jukumu kubwa la kujenga. Juu family ikijengwa, jamii imejengwa, nchi imejengwa, shetani hana nafasi. Tukiangusha gari automatic. Tuendelee. Man was given rules for good. I mean, man was given rules for good life. He had the freedom of choice, but choice and responsibility goes together. Adam was created by God and placed in a space of happiness. He had all he needed to do life to its fullness, but life cannot be a do what you want sort of thing. There are guidelines of good living. For Adam, it was simple and crystal clear, no gray area. Eat all you want, but eat not from a certain tree. Easy, right? Not really. Was the forbidden fruit attractive? Yes, it was most. Yes, it was most inviting and promising, but it was not good for Adam. Responsibility calls for ability to respond appropriately in different circumstances. Adam failed. He opted out of security of obedience. He watched when his woman was tempted and he joined in the fall. They all disobeyed God and the results were ugly. Live responsibly. Boss, maisha sio kufanya kila kitu. Ametupatia hapa mfano wa Adam na Eve, akiambiwa maisha ndio haya umepewa mazuri sana, fanya chochote utakacho, lakini lile tunda tafadhali usigusane nalo, hata usilikaribie. Lakini tunaambiwa katika hilo tunda lilikuwa very attractive. Hiyo mipango ya kando hiyo, hawa wasichana wengine hao wako very attractive. Hiyo pombe very attractive, hiyo Mbogi unaona wanafurahi, sijui ameenda furaha, sijui nini nini. It is very attractive. Boss. Ni vitu katika Biblia viliambiwa, tafadhali, ukitaka kufaulu ogopana na hizo vitu. Zile sheria 10 za Mungu alizoziweka, chungana nazo. Kwa nini? Hiyo sasa ndo kuishi kiresponsible, na kuishi kwako katika hizo responsibility, living responsibly I mean, zitaweka Mungu katika uwepo wako. You need God in your marriage, you need God in your life, you need God in your investment, you need God in your business, you need God everywhere. So katika pattern aliyotutengenezea lazima tushikanishane nayo. Failure to it, tunaanguka. To live responsibly is to realize that action have consequences and that choices affect destiny. Yeah. You have the freedom to choose, but every choice is a path in a certain direction. Remember that, bro. The world is awash with relativism people. Relativism people. Ni watu antichrist. Wamejaa. Kazi yao ni kucriticize Biblia, kufanyisha Biblia ikuwe ujinga, mambo ya ndoa ndoa kwa ya kuwe ujinga, mambo ya uaminifu ya kuwe ujinga, mambo like usiibe hizo, yani yote mambo. Kuna watu wamejaa, lakini kimungu ni nini? Ehe. People do what feel like. I mean, do what they feel like or what work for them. Yaani wafanye chochote chenye wanajihisi kufanya, ama wafanye vitu ambavyo kwao wanaona vinaweza fanya kazi. Sisi sio kama ng'ombe na maumbwa. They can do whatever they want. But sisi tuko na principle. That's why hii Biblia haikuandikiwa maumbwa na mang'ombe. Hapana, hii Biblia iliandikiwa binadamu. They can live the way they want. Au ni wanyama. But sisi juu sasa tulipewa dominion na Mwenyezi Mungu na mamlaka, hatuwezi pewa hizi power bila guidelines. That way ziko zikawekwa. But sasa kuna watu ambao wanaweza fanya chochote. But it's your choice, you can marry anyone. Yaani unaweza oa hata mwanaume ama mwanamke anaweza oana hadi. Hakuna. Manual, the Bible. Haya. Life can only yield chaos if it is lived that way. Yeah. Hii maisha, it is about law and order. Tukiviolate law, automatic law itatu break. Yeah. Hata unakunywaga pombe, ni Biblia bado ile itachoma maini. Juu pombe haijadisainiwa kukunywa na mwili. Uh-uh. Hata kama ni kukunywa hospitali inapimwa. Sio hiyo unakunywaga hivyo boss. Hiyo bangi. Hao wanawake, ukweli Mungu aliumba ngono, lakini si ati kila mtu ni wako, hapana. Ukienda huko ni wewe utaanguka. Traffic rules create order and promise security, right? And wrong does the same. Yeah. Si kuna traffic rule. Lazima green light iwake ndio upite. Sasa wewe iko red unaingia, utagongana na wengine huko mbele. Hizo order tukifuata order italeta security, italeta peace. But who determine what is right from what is wrong? There has got to be standards that do not shift lines drawn on a rock and not shifting sand. That is what God's word, the Bible, offer. It has been around for years. It is the manufacturer manual. It promises success if we walk in its tested path. A man ought to allow God's word to reign in his life, walk in obedience to it, and judge his life against it. Ingi umeisikia? A man whose choices are guided by his moods or the person he is dealing with is inconsistent in God is inconsistent God's word in acha nitarudia. A man whose choices are guided by his moods or the person is dealing with is inconsistent. God's word is the truth. With its inconsistent, hawezi. God's word is the truth. John 17:17. God did not dish out a rule out of meaningless. Divine law is founded on love. God was protecting the man from himself and from the trouble. Truth provides boundaries For own good. A river without banks will flood the area and wreak havoc. Fun without the limit of the right and wrong will ruin a man. A real man makes choice to live responsible. To live responsible life, a man need to clarity. I mean, clarifying conviction. Hiyo I think wacha tutaifanya the following episode. But hapa I think ime explain a man whose choices are guided by his moods or the person is dealing with is inconsistent. Yani, hey, I believe unaelewa kitu inajaribu kuongea hapa. In short, a man whose choices are guided by the moods or the person is dealing with, he is unfit. Unapaswa ukuwe guided na Bible na sio moods ama mtu unadeal naye. Mtu unadeal naye amekasirika, amejama na kutukana. Pika. The moment utadeal na hizo moods naye venye amekuja, utaanguka. Bibi yako amekasirika, anaongea kuongea nini vyote narusha. Boss, fikiria Biblia inasema nini? Kutulia, kumpenda. Bibi yako anafanyaga vituko huku na huku, hakuheshimu yote. Biblia inasema nini? Mpende. Stick hapo. That's biblical. But ati kama hanipendi mimi simpendi, kama haniheshimu pia mimi simuheshimu, umeangusha, umeviolate. Juu sasa utakuwa umebebwa na moods, na ukibebwa na moods ni kuanguka. God's word is the truth. Neno la Mungu ndio ukweli, na lazima ukasimame kwa hilo neno, ndio sasa wewe utasimama. Lakini ukideal na Ruto venye anaongea, uanze kuchafuka, haujadili kimungu. Neno la Mungu lasema tusiweke imani zetu kwa mwanadamu, tuweke imani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wengi wameanguka katika hii trap juu imani zao waliwekea Ruto na Raila na kina Uhuru na kina Gachagua. Sasa Gachagua ametolewa mlima, oh, watu wote wa mlima, ah, ah, ah. These are mere men. These are mere men. Ni Biblia imesema amelaniwa amtumainaye mwanadamu, amtumainaye mwanadamu. Amemweka mwanadamu kwa kinga yake. Tunaambiwa tuamini Mungu. Sasa tusikuwe judge na mood za watu, tusikuwe judge based na watu, tutaangusha gari. God did not dish out a rule out of men, meaningless. Mungu hakuleta sheria za Biblia hapa from nowhere, hapana. God is our manufacturer, anajua venye tuna function, akaandika Biblia to run our life based the Bible guidelines. Only then tutaleta hiyo greatness. Failure to it, tutaanguka. Divine law is founded on love. Hii Biblia ni Mwenyezi Mungu alitupenda na alijua jinsi gani sisi tutaishi. Kwa jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Hii ni kifungu nakijua sana, John 3:17. Alitupenda akaleta hizi sheria. Hii sheria zililetwa kwa kuwa Mungu alitupenda na alijua jinsi gani ya sisi kuishi na amani, furaha, ili tuweze kufaulu katika malengo yetu. Basi hii Biblia ni must thing tuifuate na tuielewe. Truths provide boundaries for own good. Hii ukweli ambao is the Bible, sio ushetani, sio media, sio venye watu wanaongea. Is it written in the Bible? If it's written, hiyo ndio maana unafaa kuifuata. No, base maisha yako juu sasa hii maisha nasemaga, maisha ni mtihani wenye hauna majibu, but hii ndio Mwakenya. This is ndo Mwakenya. Hii ndio gomba lako la maisha. Maisha ikikuuliza maswali mingi, kuja tafuta majibu kwa Bible. Tafuta watu wanaoijua Biblia, consult nao wakupe majibu na utaishi vyema. A river without bank flows with the area and wreak havoc. Mboga mto inafataga ile njia. By the moment sasa, wakati wa mafuriko si mnayaona, wakati maji inajaa inamwagika kila mahali, inaletaga nini? Shida, chaos, inabeba manyumba, inabeba watu, inafagia kila kitu. Sasa maisha tukiyaishi hivyo kiholela holela, inakuwa hivyo kama mto uliovunja kingo zake, inakuwaga shida, inabeba mazao, inafagia chakula, inaleta maafa mengi sana. Lakini ikitembea tu kwa hiyo njia yake, iko na order.
Sasa tunaambiwa tutembee katika njia za Biblia, iko na order. Mabibi zetu watafurahi, watoto wetu watafurahi, jamii zetu zitafurahi, furahi na nchi yetu itapata matunda ya bidii zetu. Fun without limits or right and wrong will run a man, will ruin a man. Sherehe ziko kwa Biblia. Mungu alipumzika siku ya saba, alienda ku have fun. But sio fun zenye zinaga limit, zitatuangusha. Usikuwe tu fun, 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 fun like a whole month, fun, fun, fun. No. Have fun responsibly. Wakati una have fun, ni nini unafanya? Marafiki gani una have fun na wao? Na ni wapi? Miziki gani unasikiza? Vitabu gani unasoma? Fun gani uko nayo? Is it in the Bible? Yeah. A real man makes choice. A real man make a choice to live responsible. By to live a responsible life, a man needs to A. Clarifying conviction, choose right, and lastly, confess. Lakini hizo wacha tuziweke in our next episode, na tutakuwa wa kubarikiwa. Tukutane in the next episode. Barikiwe sana.